Wanajeshi wanapoenda kupambana na nchi nyingine huwa wanachukua mateka, wanachukua mateka. Na Yesu Kristo msalabani alikuwa kwenye uwanja wa mapambano, akutoka bure akamnyang'anya shetani kwenye mdomo wake, akamnyang'anya Dismas. Maana Dismas alikuwa ametekwa, alikuwa kwenye mdomo wa shetani, lakini Yesu akamnyang'anya, akaenda na mateka, akasema Dismas naenda naye. Hey, usikate tamaa katika maisha. Huenda kuna jambo fulani limekukamata leo, nakwambia Yesu atakuokoa. Yesu ni savior, Yesu anaokoa. Ingawa mwizi mmoja alisema, wewe kama ni Kristu jiokoe msalabani na utuokoe na sisi. Yesu asingejiokoa, maana alikuwa kwenye uwanja wa mapambano, alikuwa kwenye vita. Ni kama unamwambia askari toka uwanja wa mapambano, nitaamini kwamba wewe ni askari. Unamwambia mwanafunzi toka chumba cha mitihani, nitaamini kwamba ni mwanafunzi. Alikuwa kwenye uwanja wa mapambano, alikuwa vitani, na kwa kweli lisilowezekana inawezekana. Asingetoka pale, asingetoka pale. Jambo la pili ambalo tunajifunza, wewe ni aina gani ya mtazamaji? Naomba tuseme, wewe ni aina gani ya mtazamaji? Yesu msalabani alitazamwa na watu wengi, na tunasoma kitabu cha Zekaria sura ya 12 mstari wa 10, watamtazama yeye ambaye walimchoma. Katika maisha watu wanatazama, na Yesu alikuwa na watazamaji wengi pale msalabani. Tuna aina tatu za watazamaji. Kwanza, watazamaji ambao hawajali, spectators, ambao wako indifferent. Hawajali, wako indifferent. Uumie usiumie, shauri yako, na tena wanadhihaki. Watazamaji ambao hawajali, na ndi hao tunasoma katika Biblia Zaburi ya 22 mstari wa 8, wote wanaoniona unicheka, unyonga midomo kwa kunidhihaki. Watazamaji wasiojali. Katika maisha, wakati unaumwa, kuna watazamaji ambao watakuwa hawajali, wapo tu. Na wengine walikuwa ni wapita njia, walipita wanamwambia Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka, tutakuamini. Wapita njia. Na uwaga wana maneno, wapita njia, hata wakipita kwako watazungumza maneno. Alijenga nyumba kubwa itamshinda tu. Wapita njia.